Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, wengi mnaofuatilia siasa mtakumbuka kwamba majuzi tu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM akiwa pale mkoani Kilimanjaro katika kanisa la KKKT wakati wa kuagwa mwili wa mwenyekiti wa makampuni ya IPP Media Daktari Reginald Mengi alizungumza mengi, lakini moja kati ya mambo aliyozungumza ni pamoja na kuwaasa vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM, hasa viongozi ambao wamepewa nafasi kutumia vyema nafasi walizonazo, na kusema kwamba wengi bado wanahitaji kupikwa kwenye siasa kwa sababu Chama cha Mapinduzi bwana kina vijana wengi wanaofanya kazi nzuri, lakini baadhi yao pia wanahitaji kupikwa zaidi, au sio? Sasa mwenyekiti wa UVCCM Taifa, mwenyekiti wa taifa wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM anaitwa Kheri James, yeye ameamua naye kuzungumza kidogo kuhusiana na swala hili, na hapa anawasihi wazee na viongozi wa chama hicho kutumia uzoefu wao kuwajenga na kuwaandaa vijana kuwa viongozi badala ya kuwananga kuwa hawajalelewa, kuandaliwa na kuiva kuwa viongozi. Ametoa kauli hiyo wakati anazungumza jijini Mwanza wakati wa uzinduzi wa operation ya Mwanza ya Kijani inayolenga kuhamasisha vijana kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu. Kheri James anasema vijana wana uwezo wa kufanya makubwa iwapo wataandaliwa, kulelewa na kuelekezwa vyema na wazee. Kijana anapofanya makosa anastahili kurekebishwa, kuonywa na kuelezwa kwa njia ya kukuza maadili, lakini viongozi wengine wamekuwa wakiwananga kwenye majukwaa. Huu sio utaratibu wa chama, anasema huyu anaitwa Kheri James, mwenyekiti wa UVCCM. Hata hivyo, Kheri James alikataa kuzungumza na waandishi wa habari kufafanua kauli yake. Hivi karibuni katibu mkuu wa CCM anaitwa Dr. Bashiru Ally aliwahi kukaririwa katika matukio na maeneo tofauti akisema baadhi ya vijana viongozi wa CCM wanafanya makosa yanayotokana na kukosa maandalizi ya kushika nafasi za uongozi. Dr. Bashiru Ally aliwahi kuwataja mbunge wa Mtama Nape Nnauye na Hussein Bashe wa Nzega kuwa ni viongozi vijana wazuri wenye udadisi na uwezo wa kujenga hoja, lakini wanafanya makosa yanayohitaji kulelewa, kusimamiwa na kuelekezwa. Katibu mkuu huyo wa CCM alirejea kauli hiyo mjini Moshi wakati wa ibada ya mazishi ya Reginald Mengi alipokuwa akimwombea msamaha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa kauli yake kuhusu ugumu wa Wachaga linapofika swala la kutoa fedha. Akizungumzia operesheni ya Mwanza ya Kijani, Kheri James amewataka vijana wa CCM kujitokeza kutumia elimu na uwezo wao kukijenga chama chao kwa maslahi ya taifa. Sasa hivi karibuni Gilly Bonny Online TV tulizungumza na moja kati ya wanafunzi ambaye pia ni mwenyekiti wa umoja wa UVCCM, umoja wa chama ni mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa maana UVCCM katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, na Pius Mwando. Yeye amepiga mahojiano mazuri tu na Gilly Bonny Online TV na kueleza juu ya tafsiri yake katika ile kauli ya katibu mkuu wa CCM anaitwa Dr. Bashiru Ally. Huyu hapa Pius Mwando akifafanua.
Ni kupeleke moja kwa moja kwenye hoja kubwa ambayo pengine imenifanya mimi ni kutafute leo. Ulimsikia katibu wako mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Bashiru Ally akasema kwamba moja kati ya changamoto ambayo ipo sasa hivi ni vijana kutokupikwa vizuri katika siasa za Tanzania. Na ndio maana kumetokea viongozi wachache katika wale wengi pengine ambao wamekuwa na kufanya maamuzi ambayo si sahihi, ama wakati mwingine kuto kuwaheshimu wakubwa na wadogo na nini.
Ndio.
Kwako wewe kama mwenyekiti wa UVCCM, ile kauli unaitafsiri vipi?
Kwanza niseme kwamba ile kauli kama vijana tumeipokea, ni changamoto kwetu na ni funzo kwa vijana wengine ambao wanajiandaa kuwa viongozi wakubwa.
Naam.
Anaposema katibu mkuu wa chama kwamba vijana hawajapikwa, sisi kama vijana tunapaswa kujitathmini na kujiangalia ni wapi tunajikwaa na wapi tunateleza. Hiyo ni kauli ambayo kipekee mimi kama kijana naipokea na vijana wenzangu naomba tuipokee iwe ni fundisho. Vile vile ni kweli sisi kama vijana tumekuwa tukiteleza, ni changamoto yetu, na katibu amesema vijana hatujafundwa au bado hawajatulea kichama kama yeye anavyosema.
Naam.
Yawezekana kabisa katibu mkuu ana dhamira njema na vijana. Ile kauli sisi tunaichukulia kama ni funzo na njia ambayo tunatakiwa kuelekea.
Tunamwahidi tu kwamba tutashirikiana naye kwa kadri ya uwezo wetu, na pale ambapo anahitaji, anaona chama kinahitaji vijana wa aina gani, basi viongozi watazalisha, na sisi tupo tayari kuendana na kasi yao na mwelekeo wa Chama cha Mapinduzi, ambao ni chama ambacho kinaamini katika udugu, ujamaa. Na kipekee kabisa niseme ile kauli ni kauli ambayo ipo na tumeipokea vijana, tutaifanyia kazi wakati chama kinaandaa mazingira bora zaidi ya kuweza kutupika na kuwa viongozi bora. Lakini niseme kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambayo kina vijana makini ambao katibu anaona kwa jicho lake, ambao bila vijana wa Chama cha Mapinduzi ili taifa litalegalega. Kwa mazingira hayo tunaipokea hiyo kauli, tutaifanyia kazi na tunajitathmini kama vijana, hasa vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wengine kwa taifa letu ambao ni vijana ambao tunatakiwa tuishi itikadi ya Chama cha Mapinduzi na malengo ambayo viongozi wetu wakuu wanaiona na chama kinahitaji kuwa nao. Kwa maana hiyo mimi nasema hiyo kauli kama vijana, na mimi kama mwenyekiti wa UVCCM Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vijana wenzangu tumeipokea na tutaifanyia kazi.
Ndugu Pius, nataka utusaidie kwamba mtaifanyia kazi kwa namna gani? Ninyi mko chuoni na pengine wachache wenu mnasoma siasa. Na viko vyuo pia vinavyotoa siasa. Hasa sijajua unapomuunga katibu mkuu mkono Dr. Bashiru Ally, unamuunga kwamba kile mnachokisoma chuoni hakina maana au kuna cha ziada ambacho mtakao mkipate zaidi? Nisaidie hapo.
Sawa sawa. Kwanza kabisa niseme kwamba siasa sio kusoma shuleni. Siasa ni itikadi. Kwa mfano kuna vijana wengi ambao wanasoma siasa, lakini Dr. Bashiru kwa kauli yake ile alikuwa anazungumzia vijana wa Chama cha Mapinduzi na uono wake kwamba vijana wa Chama cha Mapinduzi bado hawajaaksi yale maono ya Chama cha Mapinduzi, hasa katika kupikwa na kuenenda na Chama cha Mapinduzi. Wale ambao wanasoma siasa, siasa tuiache katika theory na nadharia ambazo wanasoma, lakini tukija kwenye siasa ya Chama cha Mapinduzi, itikadi yake ni ujamaa na kujitegemea. Ile ndo siasa ambayo kijana wa Chama cha Mapinduzi lazima apikwe na aive ili aweze kuenenda na taifa la Tanzania, hasa jamii yetu, kwa sababu kusoma ni jambo moja, lakini sasa kwenda kutekeleza ile itikadi ya Chama cha Mapinduzi katika maono yanayoendana na viongozi wetu waliokiasisi hiki chama ni tuseme ni mchakato mpana ambao unahusisha kujengwa. Kwa mfano sisi kama vijana tumekuwa tukijitahidi kama vyuo mbalimbali na hasa UDSM tumekuwa na makongamano mbalimbali. Kwa mfano tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2019 tuliweza kuwa na kongamano la uzalendo na ujamaa. Ilo kongamano lilikuwa tulimkaribisha waziri mkuu mstaafu ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ndugu Mizengo Pinda. Alikuja kwa ajili ya kuja kutupika sisi vijana uzalendo ni nini, kama wao walivyokuwa vijana wakati wanasoma na sasa kama taifa walipitia njia gani. Kwa mazingira yale ni kwamba sisi bado tunaamini kwamba kusoma elimu ya darasani ni jambo moja, lakini kuielewa itikadi ya Chama cha Mapinduzi kama alivyonena katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ni jambo jingine ambalo sisi kama vijana, ndio maana nikasema tumepokea ile changamoto na tutaiishi, na wakati wanaandaa mazingira bora ya kuweza kutuandaa, na sisi kama vijana tupo tayari kuendelea kujipambanua, kutafuta maarifa zaidi yanayoendana na Chama cha Mapinduzi, itikadi yake na falsafa zake.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli amewaamini vijana akawapa nafasi mbalimbali, ukuu wakurugenzi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, hata mawaziri kuna vijana pia. Na nataka utuambie wewe kwa nafasi yako kama mwenyekiti wa UVCCM, wengi wao pia nikiamini wametokea humu ambako umetokea wewe ama uliko wewe na unakoongoza wewe. Anachokifanya rais kuteua vijana na kuwaamini pengine na wachache wao kumwangusha ni sahihi?
Kwanza kabisa mimi nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Dr. John Pombe Magufuli kwa imani kwa vijana. Vijana ametuamini sana na vijana wengi sana wameaminiwa. Kwa mazingira hayo sisi kama vijana tunapopewa nafasi kama zile lazima tumtii, tufanye kazi kwa bidii na kwa uadilifu mkubwa, ili kwamba sasa imani ile kwa vijana wengine iweze kuendelea, kwa sababu chama chetu kina vijana wengi. Wale wachache ambao wanapata nafasi katika wengi wahakikishe basi wanaenda kudeliver kile ambacho rais ameona maono yao kwa vijana, ili sasa vijana wengi waweze kuaminiwa katika nafasi mbalimbali. Na tuseme kwamba vijana wanajitahidi sana kuweza kudeliver kile ambacho Mheshimiwa Rais anawaamini. Kwa mazingira hayo na mtazamo huo, mimi nitaendelea kuamini kwamba Chama cha Mapinduzi ndo tunu la kupika viongozi vijana ambao wataendelea kulitumikia taifa hili katika miongo mingi ijayo. Na kwa utekelezaji wa ilani hii, naamini vijana wanavyosimamia. Kwa mfano, kwa ukizungumzia elimu ya juu, leo hii rais ameingia madarakani, tulikuwa tunapokea mikopo bilioni 200, lakini leo tunapokea bilioni 500.
Okay.
Ni udhubutu mkubwa ambao ameamini kwamba vijana wa vyuo vikuu wakisoma wataweza kulitumikia taifa lao, na kwa mazingira yale mimi nawaomba sana vijana ambao wameaminiwa wanafanya kazi kubwa na kwa uadilifu na wanajituma, waendelee kupiga kazi ili nafasi nyingi ziweze kutoka kwa vijana wengi ambao wanajituma katika taifa letu. Taifa letu ni changa, taifa letu linahitaji sasa ukombozi wa kiuchumi. Tumetoka katika Mwalimu Nyerere alitutoa katika ukombozi wa kisiasa na sasa tupo katika ukombozi wa kiuchumi. Ukombozi wa kiuchumi ni ukombozi ambao unahitaji nguvu ya ziada, ambao kwa kila kijana tunatakiwa kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake, ikiwemo kwenye chama, viongozi walioko kwenye chama wamuunge mkono, na sisi vijana ambao tuko huku vyuoni tuhakikishe tunamuunga mkono. Vita ya kukomboa taifa kiuchumi ni vita ambayo inahusisha, kuna watu ambao wanachukizwa. Kwa mfano leo hii unaweza kukuta mataifa mbalimbali yanachukia kwa sababu hawapendi miradi mikubwa labda ambayo inatekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mazingira hayo rais anaweza akapata pressure kubwa, akapata shinikizo na watu watasema sana. Lakini kama vijana, hasa vijana wa Chama cha Mapinduzi, na tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kumsemea na kumnenea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ndio jambo la msingi kabisa ambalo ninaomba vijana wenzangu, vijana wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hasa vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wengine ambao hawana itikadi na wale ambao hawaamini katika siasa. Lengo ni kujenga Tanzania, Tanzania ambayo haimtegemei mtu bali inategemea uchumi wake wenyewe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.